The PPI as a session whereby we get to know our spiritual growth. And here with me, I have some sample of the books that we'll be using during the PPI, and we'll be having a session of Bible study. And here I have the first one, is the Gospel of John. And those who are, most of us, we are doing the CRE. Now, the Gospel of John, hii inaongelelea kuhusu maisha ya Yesu. So itatufundisha the love of God, akamtoa mpaka mwanawe wa pekee akafa pale msalabani kwa sababu ya dhambi zetu. Now, hii itatusaidia ku understand how God expressed his love to us. And here we have another one, the 60 Day Wonder Devotional Book. Hii inatueleza who is God na mambo yenye alifanya about himself. His love again pia bado is being expressed in this book. So as we interact, we'll get to understand the content of each book. So we ask you that we cooperate with us as we are doing the Bible study during the PPI, and given that we have our pastor, pia bado atatusaidia. Welcome all.
Asante. Haya, sasa ndio nimkaribishe mchungaji, kuna neno ambalo ataenda kutuongoza nalo katika mahubiri yake ya leo asubuhi. Inatoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 19. Luka Mtakatifu mlango wa 19 kifungu cha kwanza hadi cha 10. Inasema hivi: Naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa na mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia, Bwana, tazama, Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Na hilo ndilo neno la Mungu. Amen.
Ongezeni hayo makofi jamani. Tena makofi mazuri. Amekuwa mwema kwetu, ametulinda, ametuhifadhi, ametutetea. Kila njia tuliyopitia alituongoza vyema. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa mara nyingine tena kutukutanisha jinsi tulivyo. Kwa tumekuwa katika likizo na sasa tumekuja tumeanza muhula huu wa pili. Haikuwa rahisi, haijawa rahisi na haitakuwa rahisi kwa nguvu zetu wala kwa uwezo wetu, lakini kwake yeye Mungu ambaye anatuwezesha, ndipo akawa nasi muhula uliopita, tukaenda likizo na ametuleta tena salama. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuna kila sababu ya kumshukuru na kumtukuza Mungu wetu kwa yale anatutendea siku baada ya nyingine. Kama umenisahau, naitwa Enoch Lajewa, mchungaji wa kanisa letu la Kimethodisti. Mwalimu amesema tusiwe Wakristo wa kifafa. Ugonjwa wa kifafa ni ule wa kufitika fitika. Basi usiwe na kufitika fitika katika maisha yako, lakini Mungu awe pamoja nawe ili katika yote unayoyafanya ujue ni Mungu ndio amekupa hiyo nafasi na amekuweka pale ulipo. Usichukulie kwamba ni kawaida ama ilikuwa ni lazima uwe vile ulivyo, lakini Mungu neema yake imekutosha. Bwana Yesu asifiwe. Basi tumesoma habari za Zakayo, tunazijua, si ndio?
Kuna wale wanaenda Sunday, hata kama huendi kanisani lakini umesikia Zakayo akitajwa. Unafundishwa CRE. Unafundishwa CRE pale darasani, umesikia habari za Zakayo akitajwa. Zakayo alikuwa ni mtu mkubwa, tajiri, tumesikia maandiko yakisimulia. Kazi yake ilikuwa ni ya kutoza ushuru wale watu wa KRA ambao wanalipisha watu ushuru. Sasa hutoza ushuru zaidi ya yale ambao wameamriwa kutoza. Kwa hivyo kama achukue 100 atachukua 200, 100 ya kule na 100 yake. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa ni kazi yake. Lakini katika kuifanya hiyo kazi akasikia habari za Yesu zikitajwa na yale anayoyafanya. Naye ndani ya moyo wake akatamani kukutana na huyu Bwana anayeitwa nani?
Yesu.
Akatamani sana ndani ya moyo wake akutane na Yesu ili amujue huyu Yesu basi ni mtu wa namna gani. Haya nayo yasikia ni ya kweli ama ni porojo tu. Kwa hivyo kwa kule kutamani akasikia kwamba ile siku Yesu atapitia ule mji wa Yeriko. Sasa akatafuta mbinu ya kumuona. Maandiko ametuambia kwamba alikuwa ni mfupi wa kimo, hangeweza kumuona Yesu, maana Yesu akitembea basi huwa anafuatwa na umati wa watu. Ana mkutano mkuu wa watu ambao huwa unamfuata. Kwa sababu ni mfupi basi hataweza kumuona, maana amezingirwa na watu. Lakini akapata mawazo ya kwamba katika ule mji wa Yeriko kuna mkuyu pale, basi akimbie mbio apande juu ya mkuyu kabla Yesu apite, yeye angoje pale ili atakapopita na yeye amuone. Akapanda juu ya mkuyu na Yesu akapitia kweli kwenye ule mkuyu. Na alipofika pale Yesu akajua kuna mtu juu, akatazama akamwambia, Zakayo shuka, nimekuona. Basi Zakayo akashuka na akamwambia, leo ni mgeni wako. Akamchukua nyumbani kwake, akaandaa karamu, maana Yesu amefika nyumbani kwake. Na kwa sababu amemuona na amemjua Yesu, ndipo maandiko akatuambia, akamwambia, tazama Bwana, kama kuna yeyote ambaye mimi nimemdhulumu, namregeshea mara nne ile ambayo nimemuibia. Bwana Yesu asifiwe. Maana sasa amejua ukweli kwamba yale alikuwa akiyafanya hayakuwa yakimpendeza Mungu, amefanya kinyume cha matakwa ya Mungu. Vile neno linavyosema, amekuwa akifanya kinyume. Kwa hivyo sasa amejua ukweli, ndipo anasema basi kama kuna yeyote ambaye mimi nimemdhulumu, namregeshea mara nne, na nusu ya huu tajiri wangu ninawagawia maskini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaangalia Zakayo kwanza alivyozingatia neno la Mungu ndani yake. Pili, akaenda kapanda juu ya mkuyu, yani kuna gharama ile ya kuupanda ule mkuyu. Mnajua mkuyu eh? Kwa hivyo aligharamika kupanda juu ya mkuyu ili amuone Yesu. Kwa hivyo wokovu kwake kupatikana haikuwa rahisi, maana alijua kwamba hakika kweli Mungu amemleta Kristo akafanya yote aliyoyafanya hapo ulimwenguni. Mwisho wa kwisha akawekwa pale msalabani, akafa kifo cha uchungu na aibu, akaingia kaburini, na siku ya tatu Mungu akamfufua kutoka kwa wafu. Amefanya mengi. Kwa hivyo huyo ambaye alikuwa na uwezo wa kuingia kaburini na kutoka siku ya tatu, basi leo sasa ana uwezo wa kubadilisha maisha yake na kuwa kiumbe kipya. Kwa hivyo jinsi ulivyo, Kristo alikuja kwa wote, maana sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wake Mungu. Kwa hivyo kwa yoyote atakayekiri ya kwamba Kristo ni Bwana, ya kwamba Mungu alimleta ulimwenguni ili alete ule uhusiano wa mtu na Mungu uliokuwa umepotea, ndio akakubali kulipa gharama pale msalabani ili mimi na wewe tukapate kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akakubali kwa hiari yake kufa pale msalabani, ambayo ilikuwa ni adhabu yangu mimi na wewe tuichukue kwa sababu ya dhambi zetu na makosa yetu, tupate kuhukumiwa kifo, lakini yeye akachukua.